Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara wa mikoa ya Kanda ya Ziwa wametakiwa kuchangamkia fursa ya kuwepo, kuanzishwa na kuimarika kwa usafiri wa reli kusafirisha bidhaa zao kwa bei nafuu kati ya Mwanza, Dar es Salaam na mikoa mingine inayopita reli ya kati. Akizungumza wakati wa kikao cha wadau wa usafirishaji jijini Mwanza Agosti mosi, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania Deusdedit Kakoko amesema kuna fursa ya kusafirisha tani 80 kwa mwezi.
Kwa hiyo tuhakikishe mwezi huu wa 8, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uhakika wa tani 80 za aina ya bidhaa yoyote kutoka TCCIA, kutoka CTI, tuelewane tuweze kuzijaza, kwa sababu URC atapata changamoto, atashindwa, atajiondoa na mpango mzima utaanguka. Niwatambulishe ndugu zangu, mwokozi wetu mkubwa, kama mlivyomwona Mheshimiwa Rais anaongea na yule mkubwa wa WFP, World Food Program, pale Dar es Salaam wiki iliyopita, ndio ametuokoa. Kwa sasa hatuna shida na mzigo wa kutoka Dar kwenda Kampala, kwa sababu anatani mpaka sasa zaidi ya 20,000 ziko bandarini.
Kaimu meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamisi ametumia fursa hiyo kuwahakikishia wafanyabiashara kuimarika kwa usafirishaji wa njia ya maji.
Bajeti ya 2017 18 na 18 19 tumetengewa jumla karibu bilioni 50 kwa ajili ya kununua meli mpya Ziwa Victoria, meli mpya Ziwa Tanganyika na kukarabati meli zetu tano ikiwemo meli ya MV Victoria. Sasa mnafahamu wenyewe MV Victoria ilikuwa ina stimulate vipi uchumi wakati ya Mwanza na Bukoba kwa mizigo na kwa kusafirisha abiria.
Wakati meneja msaidizi usafirishaji kutoka TRC mkoa wa Mwanza, Lawrence Semanini, akiwahakikishia wafanyabiashara hao kuboreka kwa huduma, kaimu katibu tawala mkoa wa Mwanza Warioba Sanya amewahakikishia usalama wa mali na bidhaa zao kabla na wakati wa usafirishaji.
Katika kufanikisha usafirishaji, serikali tunaipongeza serikali, imetuwezesha kuweza kupata vichwa, kutununulia vichwa vya treni vipya. Vile vile imetusaidia katika matengenezo ya mabehewa, maana tulikuwa tuna mapungufu ya mabehewa, lakini kwa sasa kusema kweli imetusaidia, tunaweza kupata mabehewa.
Na sisi kuhakikishia tu kwamba tunajitahidi kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba bandari zetu zote ziko salama. Mpaka sasa hivi mkoa wa Mwanza bandari zake zote ni salama. Hakuna matukio ya uhalifu, hakuna matukio ya ajabu ajabu au ya watu kuibiwa mizigo. Tunajitahidi sana na tunaendelea kuhakikisha kwamba sisi tunaendelea kudhibiti na kuhakikisha kwamba bandari hizi zinakuwa salama wakati wote na zinasafisha mizigo yetu na inafika salama.
Mmoja wa wafanyabiashara waliohudhuria kikao hicho, Mausen Omari, amewataka wenzake kutokatishwa tamaa na changamoto wanazokutana nazo, badala yake wazigeuze fursa na kujiimarisha kibiashara ndani na nje ya nchi.
Wito kwa wafanyabiashara wengine ni kwamba wajaribu kuja kuzungumza. Unajua changamoto zipo ndio, lakini changamoto haiwezi kukuzuia kufanya biashara zako. Changamoto maanake unachotakiwa ni kuzivuka changamoto ili uweze kufanya. Hakuna mtu anafanikiwa bila kuwa na changamoto nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wito ni kwamba waje wakae na wazungumze, watoe zile changamoto zao, zinaweza zikatatuliwa. Sisi hapa tunachokifanya tunasubiri tuone majibu ya kikao ambayo tutaanza kuyapata Jumatatu hii. Kwa hiyo baada ya hapo tutafuatilia pia zaidi hata kwa ngazi za juu zaidi. Lakini tuna imani yatafanyiwa kazi.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara, Shinyanga, Simiyu na Geita inayounda kanda ya Ziwa inakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 6. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.